Hata kama lakini kocha hired to be fired.
Yani timu yeah, I agree. Yani sikatai, lakini sasa ukiangalia kwamba yani why now?
Coach is hired to be, yani ilikuwa inasubiriwa tu hii dabi, nakwambia kwa taarifa yako.
To be fair. Sasa just imagine Robertinho ambaye alikaa timu haina kocha wa viungo kanapambana nayo.
Na sasa ndo amemleta kocha wa viungo leo.
Yaani sasa timu ina au yaani hiyo kitu hakuna Devi kwenye hii football nchi. Hakuna hiyo.
Sema mimi kitu ambacho Robertinho ambavyo unaweza nikaungana na viongozi wa Simba kuhusiana na hili swala la friji kumla kichwa. Kocha unaweza ukawa umehusika pia kusuggest wachezaji uliowataka, na kocha anaongea mwenyewe kwamba now I have my capacity na wachezaji wa kutosha, lakini ameshindwa kutumia wachezaji wake.
Haina wachezaji.
Kuna wachezaji ambao wametumiwa, wamesajiliwa pale Simba, wengi hawajatumika mpaka sasa na hujajua lini wataenda kutumika. Ameng'ang'ania wachezaji wale wale. Yaani amemng'ang'ania Saido yule pale Saido. Yaani unaona kabisa Saido unga amechoka, unamtumia hadi dakika 90. Chama yule pale mpira unamkataa, unamtumia. Nje kuna wachezaji wengine vijana wenye energy, naye mwenyewe alisema project yake anataka wachezaji vijana ambao wataweza kuingia na kuweza kumaccommodate kwenye mfumo wake ambao yeye anataka high pressing 4-3-3 ambao wachezaji wanamwagika kwenda mbele. Lakini wachezaji wake amekariri mfumo wake, wachezaji wake ndo wale wale. Kocha ni maskini wa kuwa ni maskini wa kuwa na wachezaji wengi aliowazalisha. Yaani ana wachezaji wazuri lakini hawatumii.
I agree.
Kwa kuna wachezaji wengi sana ambao wako pale Simba mpaka kufikia hapa hawajawahi kujua kwamba lini watavaa walau jezi waende hata kucheza cheza mpira kuruka koni. Wachezaji wengi vipaji viwango vimekufa kipindi cha Robertinho Oliveira. Kipindi makocha wote waliopita, anzia kwa kocha Patrick Aussems Uchebe, naye alikuwa na mtindo kama Robertinho, kufunga magoli na kuruhusu sana. Lakini Simba ndio ilianza pale kuanza kuona mwanga katika michuano ya kimataifa, si ndio? Ile robo nini, kwa sababu aliwatoa Kana Red Devils pale, si ndio? Baadaye amekuja pale kina Steven van der Broek, si ndio? Kina Pablo Franco Martin, si ndio? Wachezaji wote walikuwa wanapata nafasi wanacheza. Sikia basi.
Mie kidogo kidogo umezungumza issue ya concede magoli hapo. I think those are different. Yaani Simba Patrick Aussems na hii sasa hivi Robertinho kwa Simba iruhusu magoli kirahisi rahisi. Yaani ukiangalia ni Simba imecheza tangu amekuja Robertinho kabisa mechi moja tu ligi kuu dhidi ya Young Africans.
Ni
Sasa angalia kikosi cha Young Africans, angalia kikosi cha Simba. Chukua cha Simba wale A-list, wengine kikosi cha Yanga je watacheza?
hawaingii.
Au sasa kama wengi why unamlaumu tena wanaingia tena umesikia?
Wanaingia wawili. Miss, sikia kitu kimoja.
I agree kwamba na agree na
Una agree sawa, kama una agree unataka kutengeneza hoja gani?
the point it is kwamba yani mtu asije akasema kwamba eti oh Robertinho is blah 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 kwa sababu mechi au yani kitu moja, yani performance zao wao in general hata kule walipotoka hawajui kikosi cha Young Africans.
Kwa nini hawaingii? Kwa nini hawaingii kikosi Yanga? Sasa mimi always naamini, mimi ninachokiamini kwenye maisha siku zote, mtu yoyote ambaye amepewa kazi asimamie katika eneo fulani, eneo hilo likilegalega, yeye ndo anahusika, kwa sababu umepewa mradi fulani usimamie, umepewa mtaji wa kutosha, simamia mradi fulani ili uweze kwenda tupate mafanikio.
Ndio maana
Ule mradi ukilegalega na watu wako ambao unawasimamia wakilegalega, wanaomfesi ni nani? Yule msimamizi.
I agree.
Point yangu moja tu, wachezaji wa Simba ni wazuri sana. Hakuna mtu anakataa ubora wa wachezaji waliopo pale Simba. Tena tumeongea sana hapa, Simba wana wachezaji bora waliosajiliwa kuliko pengine hata Young Africans.
Waingize
Sasa si unanikatisha.
yeah. Tiona umesema inacheza wazuri. Alafu umesema wachezaji wazuri pia hawaji kikosi cha Young Africans. Waingize kikosi cha Young Africans.
Sasa ndio hapo ndio anakuja anakuambiaje? Simba ina wachezaji pengine depth ya kikosi cha Simba ni bora kuliko cha Yanga. No doubt.
Def manake Simba iko kipana.
Sikiliza upana. Yes.
Simba iko kipana tena.
Aha, nisikilize kwa makini.
Ipi kikosi kipi hicho?
Nisikilize kwa makini.
Kikosi kipi hicho?
Simba ina kikosi kipana kuliko Young Africans. No doubt, hakuna mtu ambaye anaweza akadoubt hilo. Kama utadoubt ni wewe.
Mimi na doubt. Mimi na doubt.
Utadoubt wewe, lakini mimi naweza kukuambia wachezaji walioko sabu Simba ni bora kuliko walioko pale Yanga. Lakini sikiliza sasa.
Nitajie.
Yule Mozifiri yule yuko bora sana.
Nitajie mwingine.
Kusema kwamba eti haya, kuna Shabani Chilunda mchezaji mzuri sana.
Nitajie. Nitajie.
Unaona bwana, kuna Kamisi Kazi mchezaji mzuri, Hamisi Abdalla katika kiungo ni mchezaji mzuri sana. Israel Patrick Mwenda anaingia pale Young Africans, atacheza kwa sababu sababu ataingia na atafanya vizuri.
Wapi?
Sawa sawa.
Endelea.
Kuna mchezaji pale Mzamiru sasa anakaa bench, kina Kanuti si wako vizuri.
Anacheza Mzamiru wanaanza wote.
Haya, kuna wachezaji kina yule Onana mwenyewe. Yaani ni kwamba mimi ninachotaka kusema wachezaji sawa.
Okay. Umeshataja mimi naomba
Ngoja kwanza. Sikiliza, yani ninachotaka kuambia ni kwamba wachezaji waliopo Simba ni wazuri.
They are much better. Tena hata wale wanaoanza kwenye first 11 ni bora sana. Shida ipo ni kwamba nani ambaye anatakiwa kuhusika kuunganisha, kutafuta chemistry ya wachezaji wake, lakini nani ambaye anahusika ku rise performance ya wachezaji, nani ambaye anahusika ku rise fitness ya wachezaji. Unaenda kwenye technical bench pale, utaanza na kocha mkuu, utaenda na kocha wa viungo, si ndio? Utagundua wachezaji wa Simba ni bora sana, lakini hawajapata matunzo stahiki, kwa maana katika eneo la fitness, pia katika eneo la kocha mwenyewe kama kocha kutengeneza chemistry ya wachezaji wake, kuwapa wachezaji rotation inayostahili. Anaingia huyu atacheza dakika fulani, huyu akizingua atatoka, lakini anakuwepo kwa ajili ya kukumbatia wachezaji fulani, wachezaji wengine hawapati nafasi. Then unaua viwango vya wachezaji, alafu unasema kocha yuko bora. Yuko bora vipi wakati wachezaji wengine hawajawahi kuvaa hata jezi?
Sasa umesikia?
Wanacheza pale, wanacheza swali, wanacheza.
Okay, fine, okay, fine, okay, fine. Umetaja mtu kama Shabani Idi Chilunda. Msimu uliopita alikuwa na Azam FC, alikuwa anakula mkeka tu. Yaani that's disrespectful. Mtu ambaye alikuwa anacheza Azam anakula mkeka, hachezi kabisa the whole season. Unataka aje Simba aje kucheza? Hawezi kucheza. Yaani ukitaja benchi la Simba lenyewe, likienda kwenye benchi la Yanga hata benchi hawakai.
Maliza bwana, maliza.
Unataja sio Chilunda, sio Kazi, sio Hamisi Abdalla, that's disrespectful kwenye football. Angalia, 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 angalia.
Na Hamisi Abdalla umewahi kumshuhudia.
Nimesha kumshuhudia ndio.
Usije ukasema disrespect Abdalla, ameshacheza hadi ligi ya Kenya, ameshacheza kwenye timu ya taifa, ni mchezaji mzuri.
Sasa una compare ligi una compare ligi ya Kenya na ligi yetu.
Shida ni kwamba mnachotaka kufanya ninyi,
Haya. Abdalla na Shoboy, Abdalla na Shoboy.
sure si anakula mkeka. Ndio maana nakwambiaje?
Abdalla na Shoboy. Alikuwa mkeka Yanga, akienda Simba.
Yani wewe hujaelewa kitu. Unaona Manchester inavyostruggle. Kwani sasa hivi watu wanahangaika na nani? Si Ten Hag. Kwa nini wanahangaika na Ten Hag?
Sasa umesikia? Tulikuwa yani the point is usije
Hajapewa wachezaji anaowataka, si wale pale. Wao wachezaji wafanye vizuri. Kwa nini Ten Hag si yule pale? Man U kwa nini afanye vizuri?
Umesikia? Usije hapo.
Si kila siku mgogoro na wachezaji na wachezaji hawachezi, hawaonyeshi viwanjani.
Umesikia? Usije.
Sasa wewe unataka kusema Robertinho amefanya kitu gani cha maana zaidi ya kufunga kufungwa kufunga kufungwa kufunga kufungwa?
Oya. No. Umesikia?
Bye bye Baba Jeni, imeshasemwa na tunachosubiri ni taarifa kwa umma hapo.
Umesikia the issue ni kwamba umezungumza kwamba Simba na kikosi kipana kuzidi Yanga. Nikakwambia je, wachezaji wa Simba wanaoanza Simba wanaweza kuingia kikosi cha Yanga? Ukaniambia maana what I see ni kwamba eneo la forward line kwa sababu Yanga hawana striker wa kumzidi Baleke au Phiri. I agree. Lakini sasa angalia maeneo mengine. Benchi la Young Africans kwenye mechi iliyopita kulikuwa kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Abutwalib Mshery, kuna Kibabage, kuna Zawadi Mauya, kuna Mkude, kuna Shwaboy, kuna Moloko, kuna Mzize.
Hamna. Yaani mimi nitaondoka hapa hadi kesho, nitaondoka hapa hadi, sikiliza, nitaondoka hapa hadi kesho. Simba hawana wachezaji wabovu, wachezaji wamedidimizwa viwango vyao na benchi la ufundi. Bila kumpa mchezaji rotation huwezi ukaja kuona ubora wa mchezaji.
Wachezaji gani hao?
Bila kumpa mchezaji ngoja bwana wewe,
Yaani umesikia? Yaani ukweli usizime, wakati kuzima zima.
bila kumpa mchezaji nafasi, bila kumpa mchezaji nafasi acheze, huwezi ukaona huyo mchezaji.
Ehe.
Wewe bila kupewa mic kuongea usingekuwa mtangazaji.
Ehe, ehe. Ehe.
Mimi nisingepewa mic ya kutangaza, nisingekuwa mtangazaji, watu wasingekuwa wananisikia.
Ehe.
So kama utakuwa na wachezaji wako mechi za kawaida, kuna sometime unakuta kuna mechi ambayo unaona kabisa huyu angefaa kucheza fulani acheze. Sasa haya, Zimbwe Kapombe wamecheza miaka mingapi? Wewe Robertinho sasa amewakuta wale wachezaji pale.
Umesikia?
Wao wengine wasipewe nafasi wacheze.
Umesikia? Umesikia?
Kuna mechi zingine nyepesi tu, kwa nini usiwape wacheze?
Okay fine. Okay fine. We ndo Robertinho sio hivyo? Zimbwe leo yuko fit.
Na
Nani hapa kwenye eneo lake? Zimbwe yuko fit.
yule nani anacheza? Mwenda anacheza nafasi ya Zimbwe vizuri tu.
Nani? Sasa ni fullback wa kushoto ule. Watu wana force, sio proper fullback.
Haihusiani, anacheza miguu yote. Hata kama, lakini kuna mechi na mechi.
Yaani
Unajua unapotengeneza game plan yako dhidi ya Al Ahly ni tofauti na game plan yako dhidi ya Ihefu. Ukiwa unacheza na Ahly kweli utaweka full nondo, base yako utaibadilisha. Brother, unacheza hadi mechi tu za ligi na kina Dodoma. Kuna wachezaji maskini ya Mungu wanabeba mabegi kila siku mgongoni, atasafiri huko atarudi anapiga picha selfie. Maskini ya Mungu, familia yake inamtazama jamaa anakula tu lift kwenye ndege kila siku achezi. Na ni mchezaji mzuri vile vile. Huyo Duchu tunamsema hajawahi kucheza muda mrefu, Shomari amechoka hapa. Yanga walikuwa wanatumia kama uchochoro Zimbwe na Shomi, alafu wachezaji wengine ambao walikuwepo ameshakuwa captain Geita, ameenda kuwa captain pia Mtibwa. Anafaa vizuri. Hawapo wanakula mabegi, wabeba mabegi tu mgongoni. Ah bwana we. Kocha are hired to be fired.
Mjibu swali moja.
Hakuna namna yote hilo unaweza ukaliepuka. Na zigo lolote la lawama likitokea upande wa kocha, tunakuja kuchambua vitu vyote ambavyo viko, kikosi chako, upangaji wako wa kikosi, wachezaji ulionao na kila kitu.
Sasa ya Simba wana hiyo quality.
Kwa hiyo shughuli ya kusema kumtetea Robertinho Tinho Boy ameshindwa ku rise performance za wachezaji wake, kashua viwango vya wachezaji, wachezaji wanaondoka wakiwa wanainamisha vichwa chini.
Nani?
Kwa hiyo kama kuna mtu anahoja aweke hapa ujumbe wake, tutausoma.